Shalom, shalom ndugu wapendwa, ni mimi wenu Shagayo Byankuba tena nakuja machoni penu. Ninakuja niwaambie yale ambayo yanapita kwa sasa. Nadhani kuna wengi ambao hawako kura wala hawajui kile ambacho shetani kwa nakiandaa. Tuombe. Mungu Baba wa mbinguni, ninakushukuru na kutukuza Mfalme. Asante kwa wema wako Bwana. Sifa na shukrani zikurudilie kwa kuwa Mungu uko mzuri, uko mwema. Hakuna Mungu kama na Mungu wa Israeli. Ninashuka chini ya miguu yako, ninasema asante Kristo. Sina budi kukurudishia sifa na shukrani. Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, Bwana wa mabwana, kimbilio la vizazi vyote. Ninakuinua Yesu. Ninasema asante Kristo, muumbaji asiyeumbwa ni wewe Mungu. Ninakuinua Bwana, acha uonekane, mimi nishuke. Mungu wa uzima, ninakuhitaji Mfalme, acha ninene yale ambayo unataka Mungu niongelee watu wako. Asante kwa wema wako, asante kwa kuniwezesha, asante kwa maana hakuna neno wala jambo naweza nikalinena wala kulitenda isipokuwa wewe umeruhusu. Mungu, naomba na kuamini ni katika jina lako Yesu Kristo, amena. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ninakuja tena machoni penu nikiwaambia, ninajua kama watu wengi hawako kura ya vitu ambavyo viko vinapitika. Kuna mambo mengi sana yenye yanapitika kwa sasa. Shetani anajiandaa, lakini Wakristo hawako tayari. Wakristo hawajiandai. Wakristo hawajiandai. Hatuko tayari, hatuko kabisa. Chapa ya mnyama iko karibu, chapa ya mnyama iko kabisa saizi tayari, inakuwa tayari. Vitu wenye viko vinapitika mwa hii dunia ni vitu wenye havieleweki. Batu mingi hawataki kuelewa na hawataki kujua, lakini ninawaambia tukue tayari. Sitakwambia kama mambo yako mengi sana na wapagani wako wanayaona, lakini Wakristo hawayaoni. Saizi chapa mnyama iko pembeni, batu wako wanaibeba ingali volontairement. Nilisikia kama Swede balipatia batu mingi sana Swede, lakini ninajua ile ilikuwa ingali volontairement, balipana milioni ya batu, ile ngali volontairement, lakini ya kushurutisha nayo iko inakuja. Unajiandaa namna gani ndugu yangu? Unajiandaa namna gani kaka yangu? Unajiandaa namna gani dada yangu? Njoo hapa gisi banaandika nini? Banasema Swede balipana batu maelfu benye balikamata ile chip, microchip, manake unaitumikisha kama ID, unaitumikisha kama ID, alafu njo unaanza kuwa unaenda nayo kila mahali. Ukivala iyi chip, ukipima kuvala iyi chip, na kuambia na kuhakikishia hakuna mbingu yenye utaingiamo. Utasema seme nitaibeba na kisha baadaye nitaokoka. Yesu mwenyewe, Yesu Kristo aliye juu mbinguni aliniambiaka na nilipanaka hii message. Yesu aliniambiaka kama nisipime kuibeba, sababu hii ni chapa ya munyama. Hata kama watu wote bako wataka kuigeuza, bako wataka kuongea vingine vingine, hii ukikamata wewe ujue kama ni kuzimu. Fanya vyako vyote utafanya. Ukitaka usiende kukanisa, ukitaka we uende kwenye utapenda. Hii ni chapa ya mnyama. Apokalipsi, tuko tunaishi katika nyakati za ufunuo, ufunuo wa Yohana, yale mambo ambayo aliweza ona, ndio mambo yenye tuko tunaishi. Niko na mavideo mingi yenye niliona mu Facebook, yenye niliona mu Facebook, bako wanaongea kuhusu nani? Kuhusu chapa ya mnyama. Bako wanaongea gisi biko wenenda kwa tayari na siku haziko tena nyingi. Niko na mavideo mingi, sijui naweza anzia wapi juu niwaoneshe. Lakini niko nataka kuwatahadharisha kama Siku zinakaribia, siku za uchungu zinakaribia. Tujiandae, tujiandae. Wapastere wenye wangali wanaambia watu waseme Yesu atakuja mbele, yani si hatuta relax, hatutachoka, hatutasikia uchungu, hatutaona kitu. Hii nakwambia tutaonja chapa ya mnyama, na nyakati ni hizi ambazo zinaendelea kukua ngumu zaidi. Nyakati zinaendelea kukua ngumu zaidi, hata kama watu hawataki kuamini na hawataki kuitika. Swede wanakamata nani, Londres wako wanafanya marshi, na hapa kwetu nilisikia wako wanaenda kamata manani nani ID, identite yenye ko digitali hapa Amerika. Hayakuwa nani, ingali volontaire, lakini niko nasema njo kwenye tuko tunaenda, bitu yenye tulikuwa nasikiaga mahistoire tuko tunaviona saizi. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atusaidie, sababu ni magumu na mazito tulishaanza yaonja. Maisha saizi yako pabaya, yako pabaya kila mahali, kila mtu iko analia, kila mtu iko analia, lakini watu wanaikala ma distraction, watu wanaendelea kujidistraire muvitu mwa yenye haina kichwa na miguu. Mungu atuhurumie sana, Mungu atuhurumie, sababu yenye anakuja ni magumu. Unajiandaa namna gani kumngoja Yesu Kristo? Na ukipima kukamata ile chip, ukipima kujiingiza kwa hayo, aseme balisema ama barafiki yangu baliweka ama bafulani, sababu kwa wengine wanaendaka selo na barafiki bafulani baliniambia, mapapa mama, jua kama kuzimu itakulokota. Usisahau tu ile, usipitwe hata kuzimu iko na weye. Shetani kwa taka aende na maelfu ya watu. Wakati wa mateso iko karibu, wakati wa mateso unakuja, unajiandaa namna gani? Acha kwa tusome kitabu cha Danieli. Danieli sura 7 ndaza 22, 25 hadi 27. Tusikia anatuambia nini? 24, 25 inasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawazoofisha watakatifu wake aliye juu, naye atazimu kubadili majira. 26 inasema, lakini hukumu itawekwa, nao watamwondolea mamlaka yake, kuipoteza na kuiangamiza hata milele. 27, na ufalme na mamlaka na ukuu aliye juu, ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii. Amena. Wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii. Kumtii nani? Kumtii nani? Wote wenye mamlaka. Hao wenye tuko tunasikia watajiri, watajiri wako wanatumikia nani? Wanatumikia yule mfalme. Mfalme mwenye kwa anakia kuinuka juu ya dunia nzima. Wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii. Daniel ndio anatuambia. Tujiangalie ndugu zangu, na njoo kwenye tuko tunaelekea. Wakati wa njaa huu, wakati wa njaa, kisha baadaye watatuambia aseme amani inakuja, kumbe ni amani ya uharibifu. Jinsi wa Tesaloniki wa kwanza sura 5 mstari wa 3 anatuambia, batatuambia amani inakuja. Tukue makini wa Kristo, tukue chonjo, tukue macho.
Tusipotoshwe, tusidanganyiwe, tusidanganywe. Hakuna kile kitatutisha na kutudanganya. Tuendelee kusimama kwenye msimamo wetu, tubaki katika utakatifu. Vitu venye viko vinakuya njoo hivi venye Daniel alifunuaga, wote watamtii, wote wenye mamlaka watamtii. Watatii nani? Shetani alikuwa mjanja depuis zamani, mjanja kabisa. Anakiaga anajitoza kwako, atakuongelesha kama unafikiria kama ni vitu venye viko normale, lakini so utaingia deep, ukiingia ndani zaidi unakuta kama ni upotofu peke yake ndio kwenye kwa anakupeleka. Mungu atusaidie. Nyakati tunaziishi ziko mbaya sana, akose hatuna tena saa, tuko njo na maminiti. Tuachane na madistraction, tuingie katika utakaso wa kweli, hapana utakaso wa uongo. Batu wanajifanya hawajipodo wake, wanavala hawavali maperiki, hawavalake nini, lakini ukiingia ndani uone tabia zao ni chafu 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 sana kabisa. Lakini hakuna kwenye utajificha mbele za Mungu, mbele ya hukumu ya Mungu. Ukifata watu wenye walienda kuzimu, usikie gisi shetani alikuwa anawachekelea, walipata hata neema wakarudia. Shetani kwa anawachekelea, iko anawaonesha kwa hii Biblia, shetani anawasomea Biblia. Niko nataka nikukumbushe wewe mwenyewe ungali naishi katika dhambi, wewe mwenyewe ungali unafikiria kama bado siku ziko. Niko nataka nikukumbushe siku zinakia mbaya zaidi zaidi na zaidi, siku zinaendelea kuharibika. Chapa ya mnyama utaivumilia 666 ama hii chip hautauza wala hautanunua. Utaweza na watoto, utaweza mbaridi, si venye tuko huku, utaiweza mbaridi, utaivumilia. Tuliona mkorona hapa gisi watu walitetemeka. Korona peke yake ilitetemesha watu msimamo, watu walikosa imani, watu walipoteza imani. Hapa kwetu Marekani ilikuwa ya kuwa nguvu sana ya kuforce watu baende wakamate chapa ya mnyama, lakini kuna watu walienda wakakamata. Haikukuwa force, si wamwa tulisimama na hatukuipewa, na nilikuwa natumika kwa mganga hospitali. Utavumilia, utavumilia kinachokuja. Ni swali ninakuuliza dada, ndugu, utavumilia? Utaweza? Utaweza kenye shetani kwa anaandaa? Shetani anajiandaa, shetani anatumika, watu wake wanatumika masaa 24. Yeye haiko omnipresent, lakini iko na watu fasi yote na makanisa. Kama iko makanisa niambie masomo itakuwaje? Kama iko makanisa niambie makazi yatakuwaje? Shetani iko fasi yote. Tujiandae kinaganaga, wakati wa uchungu unakuja, wakati wa uchungu unakuja, machungu tena machungu makali, machungu mazito. Unamsubiri, unaisubiri hii kitu namna gani? Utaivumilia? Utakuwa kama ba Yohana, utakuwa kama ba Petro wenye walizikwa, yani wanakufa na wako wanaona. Stefano alitupiwa majiwe, haikukuwa ya muzana yo ile yenye inakuja. Yenye inakuja iko ngumu sana. Mungu atusaidie, Mungu atuonekanie, Mungu atuonekanie. Batu abo batu wenye wako mungazi ya juu ndio wenye wako watumikia shetani, abo waishaenda zamani. Yesu aliniambia ukiikamata kuzimu njo inakulogota, mbinguni hauingie. Hautasema utajisukula, hautasema utajilave juu vitoshe, maanake unataka uishi kwanza muraha, kisha sasa unataka kufa ukie utubu. Hakuna kutubu tena, hautatubu, hakuna mwata kusikia.
Lakini jambo lenye liko pale ni kujitahidi huyu muda na kuanza kujiandaa na kuomba Mungu, ninaomba msaada wako, ninaomba unisaidie, sababu bila msaada wako mimi siwezi, mimi sitaweza. Hakuna mwenye anaweza weza kama Mungu hakutuwezesha. Ilfo Mungu atuwezeshe, Mungu asimame, sababu anawajua walio wake. Lakini juu Mungu asimame, wewe mwenyewe kwanza ujipatie ile ujasiri. Ni kujipatia ujasiri na kusema ninajua ninaye ule Mungu wangu mwenye aliniumba, mwenye ananijua, na ninajua kwamba atanitetea na atanisaidia. Nitaishi aje na watoto? Batu walikuwa wananiambia kase, basi niko na watoto, ndabeba watoto wapi? Ndabafanya, utabeba watoto wapi? Jute ukamata shindano. Sasa chapa mnyama, chapa mnyama na naivumilia. Mungu atusaidie sana. Nilikuwa nataka nikukumbushe tu, nikwambie yale ambayo yanaandaliwa kuzimu. Habako tena wanafichika. Shetani anajua kama muda wake hauko. Bwana akubariki wewe utakamata ili neno na kulishikilia na akupe nguvu. Mungu akupe nguvu. Amina.